Tunahitaji mabadiliko. Umaskini wetu ni wa kutengeneza. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Nchi hii haina uongozi bora. Hamwezi kuwa na wabunge, hamwezi kuwa na wabunge ng'ombe. Kuna mbunge anakaa bungeni, watu wake hawana barabara, eti mbunge anasema hoja yake anayosimama anasema kwamba tunaomba mechi ya Simba na Yanga iitwe debi ya mama. Tumekuwa nchi ya vikaragosi, nchi ya kujipendekeza. Bandari zetu zinaondoka, dhahabu ya Watanzania inaondoka kwenda China. Mbunge anajadili debi ya mama. Leo imefikia sehemu mtu akikohoa anasema nashukuru mama, nimekohoa vizuri. Mvua ikinyesha, mvua ya mama. Kila kitu mama. Nchi gani hii? Watu wetu wanateseka. Tuna viongozi wa hovyo, hawawezi kubadilisha nchi hii. Hata mkiwapa miaka 100 hawawezi mzee. Tunarudi nyuma kwa kasi mno. Miaka ya 70 Mwalimu alijenga viwanda vya jene. Tulikuwa na kiwanda cha Mutex, tulikuwa na kiwanda cha Mwatex, tulikuwa na Gineries. Mimi nimesoma shule ya bodi ya pamba inaitwa Bulima Sekondari. Hizo ni shule zilizojengwa na bodi ya pamba. Nenda pale NASA leo yamebaki magofu. Ile ilikuwa ni kwa ajili ya kuchakata pamba ya Wasukuma. Pamba inaitwa dhahabu nyeupe. Pamba haiwezi kuisha thamani. Siku pamba ikiisha thamani, labda watu tukianza kutembea uchi, kwa sababu nguo zote zinatengenezwa na pamba. Au tuache kujifunika mashuka, siku hiyo ndio pamba itaisha thamani. Au tuache kwenda hospitali kutibiwa vidonda vifutwe, siku hiyo ndio pamba itaisha. Lakini vinginevyo pamba haiishi thamani. Kwa nini watu wetu ni maskini? In abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Tumefanywa wajinga, tunapewa elimu isiyokidhi. Hebu fikiria hivi, watu wa Mwakitolyo, watoto wenu wanakwenda shuleni, hizi shule za kata ambazo afisa elimu wa wilaya analipwa mshahara wa serikali, anapewa gari kama ya kwangu ili asimamie ubora wa elimu, anapewa nyumba kwa kodi yako asimamie ubora wa elimu, alafu mtoto wake asomi kwenye hiyo shule. Wewe nakwambia nini? Waziri wa elimu hataki mtoto wake asome kwenye shule ambayo mtoto wake anasoma. Kwa nini? Watoto wa Mwalimu Nyerere walisoma kwenye shule hizi hizi wanazosoma watu wengine. Kwa nini waziri wa elimu ambaye ndio amepewa jukumu la kusimamia elimu bora, kwa nini asisomeshe mtoto wake kwenye elimu hii? Hizi elimu ambazo watoto wenu wanakwenda shuleni anafundishwa panzi ana miguu mingapi, wakati wa China wanafundisha watoto wao namna ya kuja kuchukua dhahabu ya wajinga na kuondoka nayo. Nyie wanasoma panzi ana miguu mingapi? Ndio maana nchi hii ni nchi pekee yenye Tanzanite duniani, lakini India ndio inauza Tanzanite nyingi kuliko nchi zote duniani. Wewe unaelewaje hapo? Wewe unaelewaje hapo? Mtatengenezaje maisha yetu? Kwa sababu nchi yetu imegeuzwa kuwa conduit. Tulipokuwa bungeni mwaka 2017, sisi Mungu ametujalia kila kitu. Ametujalia chuma, ametujalia makaa ya mawe. Chuma hiki kinachotoa nondo, reli, si nini, chuma. Katika uvumbuzi mkubwa ambao binadamu alifanya duniani, uvumbuzi bora zaidi wa tatu ni chuma. Baada ya kuvumbua elimu, I mean karatasi, printing, akavumbua kitu kinaitwa antibiotics, dawa za antibiotics. Namba 3 umeme, namba 4 ilikuwa ni chuma. Ndio uvumbuzi mkubwa kabisa ambao ni historia duniani. Iron. Sasa sisi tuna chuma cha kuchimba miaka 100. Tena sio kuchimba, kwa sababu wengine Mungu anakiweka chini, sisi aliweka mlima. Yaani ukienda sehemu inaitwa Liganga pale Ludewa, Mungu ametuwekea mlima wa chuma. Na Mungu alivyotupendelea akatuwekea na makaa ya mawe ya kuyeyushia chuma hapo Mchuchuma. Na akatupenda zaidi akatupa na mchanga wa kusafishia hicho chuma sehemu inaitwa Iringa. Watu wengine wana chuma lakini wanaagiza makaa kutoka nchi kama Tanzania. Hata India wanaotuuzia chuma, makaa yao ya mawe ya kuyeyusha chuma yanatoka hapa kwetu. Sisi tuna chuma, tuna makaa ya kuyeyusha na tuna mchanga wa kusafishia. Mwaka 2017 nikamshauri Rais Magufuli nikiwa bungeni, ingieni kwenye YouTube msikie. Nilikuwa waziri kivuli wa nishati na madini. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, Unataka kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, litahitaji chuma, nondo nyingi mno za mabilioni ya fedha, matrilioni. Unahitaji SGR, unahitaji chuma. Wa nchi hii inajengwa, tutauzia Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, nchi zote, Ethiopia tutauzia chuma, hawana chuma. Kabla hujaanza kujenga bwawa la Mwalimu, jenga kwanza kiwanda chako cha chuma pale Mchuchuma. Dola za Kimarekani bilioni 3.0 ambazo zingekuwa trilioni 7.8. Unajenga kiwanda chako. Kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000 direct employed. Yaani hao ni ajira ya moja kwa moja. Bado makampuni ambayo yangefanya subcontractors kuwauzia madawa, kuwauzia sui magari, kuwauzia tairi, kuwauzia makaratasi, kuwauzia chakula, hayo hatujazungumzia. Direct employment 60,000. Mind you, nchi hii tangu uhuru mpaka sasa serikali yetu imeajiri wafanyakazi 520,000 tu, chini ya 1% ya nchi yetu. Yaani askari wote, walimu wote, sijui wako 520,000 tu. Sasa ulikuwa unaenda kuajiri 10% ya hao waajiriwa wote wa serikali 60,000 moja kwa moja. Hivi mnanielewa? Kwa hiyo ungejenga hicho kiwanda kwa dola za Kimarekani bilioni 3, trilioni 7.8. Alafu ukachimba miaka 100 unachimba chuma hapo, unauza tu na wewe unatumia. Hawakutusikiliza. Hawakutusikiliza, wakatupuuza. Tulia, tulia nimalize, utazungumza. Hawakutusikiliza, wakatupuuza. Sasa wameanza kujenga SGR, wameanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Mwaka jana peke yake serikali imeagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, trilioni 3. Mwaka juzi trilioni 3, ule mwingine trilioni 4. Kwa miaka mitatu wameagiza chuma cha trilioni 10. Ambao tungejenga kiwanda chetu cha trilioni 7.8 tukachimba miaka 100, fedha zote hizo zingebaki humu. Serikali ingekuwa na uchumi zaidi, ingeajiri walimu zaidi, ingekuwa na mapato, tusingeenda kukopa nje sababu tuna uchumi. Sasa ungemaliza kujenga kiwanda chako, alafu ndio uite yule Arab contractor sasa, njoo unijengee bwawa. Shilingi ngapi? Trilioni 5 hizi hapa. Lakini kwa sababu sisi tuna sheria ya local content, chuma chote unanunua hapa. Kwa hiyo unampa hela kwa mkono huu, unazirudisha ndani ya nchi kwa mkono huu. Wakitoto, mnanielewa? Sasa leo tuna nchi ambayo kila kitu tunaagiza kutoka nje. Utajengaje uchumi? Ni kama wewe baba uwe mlevi, ukienda shimoni ukitoka na kaero unakunywa kote, hakuna siku utajenga. Utajenga kama una uwezo wa kufanya saving. Tuna serikali ambayo haiwezi kufanya saving. Leo serikali inakusanya trilioni 1.4 kwa mwezi, bilioni 900 inalipa deni la taifa, inabaki bilioni 500. 500 hizo wanalipana mishahara. Kwa hiyo ili wajenge mradi wa maji, wajenge barabara, lazima tena wakakope. Wamekuwa kama hawa askari. Unajua askari mshahara haukutani. Yaani unaisha kabla ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo inabidi tena akakope hata walimu. Sasa mimi nilikuwa bungeni mshahara milioni 12. Afande muulize ni shilingi ngapi? Milioni 12 mishahara ya miezi mingi. Si miaka mitatu ndio apate 12 mwezi mmoja. Si miezi 8. Na hawa watu ni watu wema, sema tu wanatumiwa vibaya na CCM. Uongo kweli? Hata sisi tukiingia tutawatumia hawa hawa, kwa sababu hao watu duniani wanaheshimika sana. Hata hapa Tanzania wanakotumika unaona wanatukimbiza kimbiza kama sisi ni wahaini. Kwa sababu tunasema ukweli. Duniani wanaitwa men in uniform. Hata akiingia kwenye gari kuna siti moja unasimama akae. Kwa sababu huyu risasi ikipigwa hapo, wakati nyie mnakimbia hivi, yeye anakimbia analeta kifua chake akuokoe. Tunaelewana vizuri? Ni watu ambao wasipokuwepo sisi wote tutauana. Lakini sisi mwe misuse. Sisi tutawatumia hawa hawa. Tutatafuta askari kutoka Rwanda wala Burundi. Tutawapa mishahara mizuri. Tutageuza nchi hii. Kwa hiyo ndugu zangu.